Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ketini watu wa Mungu. Nataka tukaweze kulileta neno, alafu tutaendelea na yale mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nao wengine tunawasubiri subiri kidogo, lakini kipande cha neno tutakipata, maana tunajua kuna masaa ambayo mwovu huyatumia ili kusudi neno lake lisipate upenyo katika maisha ya mwanadamu. Naleta usingizi, uchovu, kwa sababu tunaamini, lakini nataka tukakitumie kipindi hiki tusikie neno la Mungu, alafu tumalize na yale mengine. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuleta neno la Mungu kwa ufupi. Tupige makofi wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Karibu. Karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya. Basi wacha niombe kupitia neno. Baba yetu Mungu unayeishi milele, ni wakati mzuri umekubalika ya kuwa mtakatifu, ukaongee na watu wako. Zungumza na mioyo yetu kupitia kwa mtumishi wako. Weka neno lako ndani yake, na mtakatifu mpatie ujasiri yote ambayo amekusudia ayafanye leo, wacha yakafanyike sawa na utakavyo, katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Basi karibu mtumishi wa Mungu. Piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo makofi hata sub chief hayamfai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, angalau nijue niko nyumbani, nimekaribishwa kinyumbani. Kuna kawimbo kengine kanasema, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Mnaujua hiyo wimbo? Mnaujua? Kwa sekunde kadhaa hivi munitikiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
Bwana atatenda hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
Haya, hata kama itachukua muda,
najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda,
kama itachukua hata kama itachukua muda.
najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Ujumbe wangu uko pale pale, hata kama itachukua muda, lakini atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwenye wasiwasi ni wewe, lakini Mungu ana mpango wa kufanya, lakini wewe unaona anachelewa, lakini hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile uko na haraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka tusome Biblia zetu. Msomaji mzuri alienda shule akashika mafundisho ya shule, Reading akakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Reading, kuna reading huko. Aliread kitabu cha Yohana 5. Yohana 5 kifungu cha 5 mpaka 8.
Nitasoma. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu mtu ambaye alichelewa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akitarajia muujiza wa kupona na akawa amepewa formula ya kupona. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amepewa formula ya kupona kwamba malaika atatoka mbinguni, atashuka aingie kwenye birika, na yule atakuwa wa kwanza kuingia katika birika, huyo anaenda kupona. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa watu wengi pale, na kweli wengi walipona. Maana yalipotibuliwa maji, alipoingia mtu alipona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mtu Biblia inasema alikaa pale miaka 38. Miaka 38, miaka mingi sana. Umri wa mtu alizaliwa, akakuwa, akasoma mpaka sasa na mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Muda umesonga, maisha yamempeleka vibaya, na huyo mtu nafikiri alikuwa amelemaa kiasi, maana hakuweza kuondoka mahali alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo mtu alikuwa na wakati mgumu. Hakuwa na wakati wa miaka miwili, hakuugua kwa muda wa wiki moja kama vile wewe umeugua, hakuugua kwa muda wa miaka miwili kama vile wewe umepitia. Alikaa pale miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Na alitoka nyumbani, hakuugua akiwa nyumbani, aliugua akiwa ameenda mahali ili akaweze kupona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupona hakukupatikana. Waliokuja walikuwa na nguvu, waliingia birikani wakati malaika alitibua maji wakapona, lakini yeye hakupona. Lakini la ajabu ni kwamba siku moja Yesu akapitia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akafanya njia mahali pale. Alipofika pale akamkuta huyu mtu ambaye amekaa miaka 38, akamuuliza, je, unataka kupona? Yule mtu akaanza kutoa sababu zake, lakini hayakuwa malengo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alimuuliza, unataka kupona? Kwa sababu si kawaida kabisa mtu ambaye amekaa miaka 38 lazima amrudishe, amulete katika tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili swali alimuuliza ili amulete katika tumaini la kupona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Huyu mtu alikaa miaka 38. Tumeimba tukasema hata kama itachukua muda haijalishi, lakini muujiza wako kama uko njiani unakuja, hakuna ambaye ataweza kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Alingojea muujiza wake utoke katika malaika kutibua maji, lakini haikuwa imepangwa kwamba atapona pale, lakini alivumilia. Angechoka, angeenda kwao, hangepona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akafika akamuuliza swali, je, unataka kupona? Akajaribu kunena vile alivyokuwa amepewa yale maagizo na vile hayakumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yalikuwa ni maagizo ya kumsaidia, lakini kwake hayakumsaidia. Wengine walifuata maagizo wakapona, wakaenda zao. Hata Yesu hakuwakuta pale birikani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu akakaa miaka 38 hakupona.
Siku moja, siku asiyodhani, Yesu akapita pale birikani. Na Biblia haituambii kwamba alishughulikia watu wengine. Anaongea habari ya huyu miaka 38. Nafikiri alikuwa ameenda tayari special ama maalum kwa ajili ya yule aliyekuwa na miaka 38. Maana alikuwa amengoja sana, alikuwa amechoka, alikuwa muda umeenda, amezeeka birikani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wa Mungu ulikuwa haujafika, na wakati ulipofika Yesu akafanya njia, na alipofanya njia mambo ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo nataka kukwambia hivi, kuna mambo umeyatarajia kwa miaka mingi, lakini nataka kukwambia wacha kuchoka, usichoke, maana muujiza wako uko njiani unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2025 unakuja, unakuja kwa nguvu nyingi, maana ni mwaka wa kubarikiwa. Muujiza wako unaenda kufanyika. Wewe jiambatanishe na Yesu, maana Biblia inasema nikaribie nami nitakukaribia, ili nikufanyie mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tujaribu kumkaribia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akifanya mapito mahali ulipo, akutane na wewe, na wewe ukutane na muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muujiza wako uko njiani, lakini unakutegemea wewe. Wewe ndio mbeba huo muujiza, na utakuja kama uko tayari kupokea, na hautakuja kama hauko tayari kupokea. Umeingia kanisani, haijalishi miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una miaka 40 kanisani, haitakusaidia. Unaweza ukashindwa. Tutashangaa huko mbinguni, tutakuta watu ambao hatukuwatarajia kwa kule, tutawakuta wameingia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe na miaka yako mingi utajikuta umeingia pabaya. Kwa hiyo mambo ya miaka mingi haikusaidii kufika mbinguni, lakini moyo wako na matarajio yako katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hilo utajipeleka mbele ya Bwana, ndipo yeye pia atakushughulikia. Mshughulikie, ashughulikie maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa 2025 ni mwaka mpya kabisa unakuja, uko karibu kufika. Wewe umekata tumaini, una tumaini tena, maana mwaka huu umehangaika, mambo yamekusonga, umejaribu mbinu zote ukashindwa. Hata yule wa miaka 38 kadhalika alijaribu kuingia kwa birika, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia, alipovumilia, Yesu alipopita pale akakutana naye, na alipokutana naye, hata kama alitoa sababu zake, lakini hazikusaidia. Yesu mwisho alimwambia, jitwike godoro lako uende zako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wake ukawa umemfikia kwa sababu alivumilia miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Mathayo 9:20, 22. 20 mpaka 22.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akaugusa upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona.
Amen.
Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hapa pia tunamuona mwanamke mwingine ambaye alikuwa ana ugonjwa wa kutoka damu. Hiyo historia ni ndefu hapo ukisoma, lakini sitaki hiyo historia, nataka hapa kwa kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa miaka 12 akivuja damu. Biblia inaandika kwamba mali zake zilipotea, aliteseka mikononi mwa waganga. Waganga ndio walikula mali zake, waganga ndio waliomfilisisha, wakidai kwamba wanampatia matibabu hodari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Lakini Biblia inawaita watu waliokula mali zake. Aliteswa kwa mikono ya waganga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walimtesa, walipita hapa akaambiwa kuna mwingine Lamu, akaenda Lamu akaambiwa Nairobi ndio uko mkali, akatoka Nairobi akaambiwa ni Shimba Hills ndio kuna mtu ambaye hapo hayaweki. Alipotoka huko akaambiwa Sumbawanga ndio kwenyewe. Akatembea mpaka Sumbawanga, akauza shamba zake akitafuta matibabu, akauza mbuzi zake akitafuta matibabu. Kila waganga walichosema wanataka wamtibu, alikamilisha na akapeana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la ajabu ni kwamba baada ya mali yake kuisha, baada ya vitu vyake kuisha, baada ya waganga wote kuisha, kupona hakukupatikana. Bwana Yesu asifiwe. Hakukupatikana kupona, isipokuwa katika moyo wake baadaye alipojirudia akasema moyoni mwake, kuna mtu hapa huwa anatembea na wanafunzi wake, humsikia anafanya miujiza, humsikia anatenda mambo ya ajabu, na mimi ninaamini kabisa kwamba nikigusa pindo la vazi lake, sina haja niombee, sina haja kwamba aseme nami, sina haja kwamba anene maneno juu yangu, lakini mimi mwenyewe najisemea kwamba nikigusa pindo la vazi lake, pindo tu la vazi lake, sitaki kugusa tai yake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha avae tai yake abaki nayo, mimi sitaki tai, nataka upindo wa vazi lake. Yaani alitaka mguse Yesu, hata Yesu mwenyewe asisikie kwamba ameguswa, lakini yeye apokee. Bwana Yesu asifiwe. Na akafanya hivyo hivyo. Biblia inasema akaingia katika makutano, akasukuma watu, akimkaribia Yesu, akatembea amkaribia Yesu ili atimize malengo yake. Malengo yake ilikuwa anasema, nikigusa pindo la vazi lake tu, nikugusa tu, sitaki kwamba nilishike, niguse. Kuna kugusa na kushika. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika ni kwamba umezuia, lakini ukigusa ni kidole tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaongea habari ya kugusa, hataki kushika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imani yake iko juu, iko juu sana, mpaka Yesu mwenyewe anashangaa, anafikiria kwamba akimgusa Yesu hatajua, lakini yeye awe anaenda na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na kweli akatembea, akasukuma watu, wanafunzi wako pale. Unajua Yesu alikuwa wanafunzi pale ni kama bodyguards wake. Vile unamwona rais anatembea, watu wako pale nyuma wanatafuta kujua kwani unataka kumuona, unataka nini? Pia wakina Petro walikuwa pale wanaangalia Yesu asije akafanyiwa mambo fulani ambayo hayafai, wanaenda naye. Wakina Tomaso na wako pale. Bwana Yesu asifiwe. Wako pale, wako gadi kabisa, lakini huyu mama hataki kujua kama kuna walinzi ama namna gani. Yeye amesema na Mungu wake kwamba lile vazi la Yesu nikiligusa tu mimi naenda kupona, na muujiza wangu ukishafanyika basi mimi nimepona. Maana miaka ni 12 sasa damu inanitoka, nimekwenda kwa matibabu kila aina, madaktari wamejaribu, elimu yao wamesoma, lakini hapo kwa damu ya huyu mama walioga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawakufua dafu, alipewa dawa dozi after dose, lakini akifika kwa madaktari wanasema bado inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bado haijaacha, inaendelea. Alifika hata kama ni Kenya leo ingekuwa amefika Kenyatta, lakini madaktari wanashindwa, hawakujua kwa ndani kuna nini, kwani kumepasuka. Na kama kumepasuka, si washone, wafanye operation wamshone kule kumepasuka, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule mwanamke alitembea pole pole, akaenda pole pole, hatimaye akafaulu, akaligusa pindo la Yesu. Biblia inasema damu yake yule mama ikakoma pale pale, muujiza wake ukafika pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza wake ukafika pale pale, damu ikakauka, akawa mzima. Na Yesu kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, alijua hizo nguvu. Yeye alifikiria hatafaulu, hatajua, lakini kuna nguvu. Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Petro na kina Yohana wakasema, utasemaje watu wamekugusa? Na kiwa kusanyiko hili ni kubwa, lazima uguswe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa kumekuwa na mguso ambao ulikuwa na matarajio makuu. Bwana Yesu.